Iliandikwa mwanaume atakula kwa jasho na mwanamke atabaki kuzaa kwa uchungu tu. Ila amini mtu wangu, walisahau kukwambia maumivu hubaki kifuani kwa mwanaume peke yake. Usiikosoe hii hoja, ila tazama ili dude mwanzo hadi mwisho utanielewa mtu wangu. Mshikaji anaitwa Onari Peter anafika nyumbani kwa kupokelewa na amri ya kunyanyua mikono juu. Ni mwanaye anaitwa Jack, anaishi kwa upendo sana na familia yake. Wakiwa hapa nje, mke wa Peter akatoka akiwa amelikamatilia begi. Peter anauliza, mke wangu, muda wa safari umewadia? Ndiyo mume, hatuna muda wa kupoteza. Umekumbuka kweli kuchukua Flagyl pamoja na dawa za maumivu? Oh, nimesahau kipenzi changu, ila tutazipitia famasi tukiwa tunatoka. Jack akamuuliza baba yake kama wataandamana na Auntie Ima. Baba akadai hawataongozana naye. Jack akamwambia ameniahidi kuninunulia ice cream baba. Ah, ice cream mwanangu ina sukari nyingi sana, ila usijali nitakuchukulia popcorn. Wakaianza safari na Peter akapita pharmacy ili aweze kuchukua dawa. Akatoa kadi ili afanye malipo ya dawa alizozichukua ndani ya hii pharmacy. Keshia akamwambia kadi yako haifanyi kazi, kama una mbadala wa kadi nyingine ni bora tukafanyia malipo. Peter akauliza shida ni nini? Tatizo linaonyesha mtandao wa hii benki upo chini sana, hatuwezi kufanya malipo, labda kama unaweza kulipa kwa cash. Nje ya pharmacy familia ya Peter inamsubiri ili waweze kuondoka kuelekea huko tusipopafahamu. Muda huu kuna hizi sura za mtukazi hapa zinashuka ndani ya gari kisha kumfuata mwamba hapa, naye wanaungana naye na kwenda kwenye buti la gari. Kuna vitu huyu mama wa shoka hapa anavitazama, sijui ni nini, ila tutaelewa mbele ya safari. Mwamba sio mtu wa tantalila, akauliza kama Queen amekuja na pesa hapa. Queen akaleta kamdomo tu. Mwamba akazama ndani ya gari akamwambia kama mpo tayari kufanya biashara hii mnitafute kwa wakati mwingine mkiwa mmejipanga. Queen akamsogelea Kijeba na kumwamuru kuwa ampige risasi mwamba. Mlio wa risasi ukamkurupua kila mmoja aliyekuwa ndani ya famasi. Gari ilikuwa kwenye reverse, risasi alizopigwa mwamba akajikuta ameyakanyaga mafuta na kuligonga gari la Peter alilokuwemo mkewe pamoja na mwanaye. Yote yaliyotokea hapa mke wa Peter aliyashuhudia kwa jicho lake la nyama. Queen akalibaini hilo, akamwamuru Kijeba ampige risasi ili kufuta ushahidi. Kijeba akiwa kwenye mafikirio ya kumuua mtu asiyekuwa na hatia, Queen akaachia risasi mbili zilizompiga kifuani. Mlio wa risasi ukamtoa Peter nje ya pharmacy. Alichokiona ni kiatu tu, sura za wazee wa Ngwasuma kuzitia kwenye mboni ya macho yake. Alipogeuza shingo kulitazama gari lake ni ukunga tu ndo ulisikika. Peter akaiwaisha familia yake hospitali na dokta akatoka kumpa majibu ya hali za wagonjwa wake. Mwanao anahitajika kuongezwa damu na kufanyiwa upasuaji wa haraka iwezekanavyo. Peter akauliza vipi kuhusu mke wangu? Dokta kinywa kikawa kigumu kufunguka. Ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. Mke wa Peter amefikwa na umauti. Dada yake akafika hospitali kumfariji kaka yake. Kulingana na ripoti ya daktari, ikabidi Peter ajikaze na afanye malipo ili Jackie apate matibabu. Keshia akamjuza mtandao wa benki unaotumia upo chini sana, kama una kadi nyingine bora tubadilishe. Ima akamwambia usijali, nina fedha taslim, mimi nitalipa, ila aende benki akapate ufumbuzi wa tatizo la kadi yake. Peter akasogea benki ili apate ufumbuzi wa pesa iliyokwama kwenye akaunti yake. Benki foleni ni kubwa kinoma, huwezi ingia ndani kama hujapatiwa namba maalum ya walinzi kukuruhusu hapa mlangoni. Peter akapewa namba 170. Foleni ni kubwa kinoma, ikabidi amwombe huyu jamaa hapa amsaidie namba yake ili aweze kuwahi ndani kulingana na uharaka wa kuwahi matibabu ya mwanaye. Muda kidogo Peter akaingia ndani, huku wateja wanailalamikia kinoma benki kwa kukosa huduma iliyokuwa bora. Peter akafika kitengo cha huduma kwa wateja na akawaeleza changamoto iliyomkwamisha kutoa fedha kwenye akaunti yake. Hawa wadada wa huduma kwa wateja huwa wanajisahau kabisa. Akamuita Lukman, hivi hivyo viyoyozi mpaka hivi sasa havijatengenezwa tu, hapa joto limekuwa kali. Lukman akajitetea hapa kwa bosi wake kuwa mafundi bado hawajafika. Mizengo yote hiyo iliyokuwa ikiendelea hapa, Peter akajituliza na kufuata kile anachoelekezwa. Mr. Peter, unashindwa kupata huduma kutokana na changamoto ya kimtandao kuwa chini sana. Tunaomba kuishughulikia changamoto yako. Peter akataka kujua itachukua muda gani. Itachukua 3 working days. Siku 3, yani kupata pesa iliyo kwenye akaunti yangu nisubiri hadi Jumatatu. Customer care akamjibu hapana, sio Jumatatu, ni Jumanne. Huyu dada dharau zimezidi, akamwita Lukman kumuuliza kama kuku wake bado yupo kwenye friji. Kabla ya mambo kuwa mengi hapa, hasira zikamkamata Peter. Ni dharau kiasi gani hizi mnazifanya? Nimewambia nina uhitaji na hizi pesa, mnataka nisubiri ndani ya siku 3? Naomba kuonana na meneja sasa hivi. Meneja wenu yuko wapi? Nahitaji kuonana na meneja sasa hivi. Lukmani akasogea mpaka kwa meneja na kumwambia kuna mteja anahitaji kuonana na wewe. Meneja anauliza mmeshindwa kumhudumia huyo mtu? Amepewa huduma ila ni mbabe, anahitaji kupewa pesa zake. Peter akaruhusiwa kuingia kwa meneja. Pole kwa changamoto iliyokumba akaunti yako. Ah, ni wewe Lali. Meneja anamfahamu Peter kwa jina la ofisi yake ya Lali Auto Garage. Peter akaeleza changamoto yake kwa David. Mtoto wangu yupo hospitali na yanahitajika malipo yafanyike ili apate matibabu. Kama sitofanya malipo mtoto hatopata huduma. Meneja akampa pole Peter na kumkabidhi kiasi kidogo cha fedha ili kiweze kumsaidia. Peter akamrushia meneja senti alizompatia. Mnadhani nacheza guys au mnaona kama natania? Meneja akakunjwa shati na kuulizwa wapi pesa zilipo. Naomba mnipe pesa, nahitaji kufanya malipo kwa ajili ya matibabu ya mwanangu. Hapa pakukalika mzee, shughuli yake ilikuwa sio ya kitoto. Kivumbi hiki polisi peke yake ndo aliweza kukituliza. Baada ya muda kupita, Madamu Ima akamfuata kaka yake polisi Oysterbay. Peter, uliniaga unaenda bank, sasa umefikaje huku polisi tena? Dada alizungumza pasi na Peter kusema lolote.
Kulingana na uhitaji wa pesa ya matibabu, Peter anahangaika usiku na mchana. Akaenda kwa rafiki yake Lazaki kumwelezea changamoto inayomkabili, lakini jina linalosikika kutoka kwenye kinywa cha Peter ni Chairman. Imekuwa vipi Lazaki aitwe Chairman na Peter? Tutafahamu huko mbele kwa nini ni Chairman. Huku kwa Lazaki akaambulia maneno badala ya pesa. Alichoamua ni kuondoka zake tu. Peter akiwa amejipumzisha hapo hospitali, kuna njozi inamjia inamuonyesha akiwa na mkewe pamoja na mwanawe kwenye fuko ya bahari. Lakini katikati ya furaha analiona jeraha kwenye kifua cha mkewe, na mkewe anamwambia afanye kila awezalo ili aweze kunusuru uhai wa mwanaye. Ghafla Peter akashtushwa na mlio wa mashine uliokuwa unaashiria hali ya mtoto kuwa mbaya. Manesi wakamtoa nje ili mtoto apatiwe matibabu. Baada ya muda kidogo, dokta anatoka na kumjuza kuwa hawana muda wa kupoteza, kuna masaa 24 tu, unatakiwa ulipe nusu ya gharama za matibabu ili mtoto apatiwe huduma. Hapo akili ya Peter ikazunguka mara mbili ya ilivyokuwa awali. Akaenda ofisini kwake kuchukua bastola aliyokuwa amehifadhi mahala. Sijui ni kwa nini anabeba hii silaha, ila tutajua huko mbele anakwenda kuitumia kwa kazi gani. Asubuhi Peter akamkia benki, huyu tena anapiga debe ili Peter aweze kutoa pesa kwake. Muda mchache mambo yakabadilika ghafla. Peter ndio akakikalia kiti cha tela ambaye ni mlemavu. Amevalia mpaka kanzu yake. Kulikoni? Nini hasa anachokikusudia kukifanya hapa Peter? Akazama ndani ya benki japo anahema kwa kasi mithili ya mtu mwenye wasiwasi. Akajivuta kwa kiti cha magurudumu hadi ofisini kwa meneja na akahakikisha kuwa ameuloki mlango. Meneja kamdomo kakawa karefu, akatulizwa kwa kunyoshewa chuma cha moto. Shhh, ukimya unatakiwa utawale humu ndani. Nje ya benki, waandishi wa habari wamefika hapa kuripoti changamoto wanazopitia wateja wa hii benki kwa kutokupata huduma kwa wakati. Hii benki imejaa changamoto chungu mzima. Lukman huko analalamika na mafundi wa AC kutokufika kwa wakati. Mnataka mabosi zangu wafe kwa joto? Ah, hemu waini bwana. Akiwa analalamika hapa, Queen na Kijeba wakafika na kujitambulisha kuwa wao ni mafundi wa viyoyozi. Lukman akawatilia mashaka kwa kuwauliza, ndio hivi vifaa peke yake mlivyo navyo? Kijeba Kijicho akamwambia, tulidhani kuna ukaguzi mkubwa wa kuingia na vifaa hapa ndani, hivyo vingine tumeviacha ofisini. Lakini kama mnawakumbuka, hawa wawili ndio waliosababisha kifo cha mke wa Peter mwanzo kabisa wa hii movie. Watakuwa kweli ni mafundi wa viyoyozi hao. Tuendelee kusonga mbele, tutajua kipi hasa kimewafanya wawepo hapa ndani. Mambo yameshaanza kupamba moto. Muda mfupi kupita, Peter akaamuru milango yote ilokiwe, yaani wa ndani hakuna kutoka nje na wa nje hawezi kuingia ndani. Ukumbuke viyoyozi pia havifanyi kazi, joto la humu sio la mchezo. Ikasikika amri kutoka kwenye kinywa cha Peter ikimwamuru kila mmoja alale chini na atakayefanya kujitikisa tu shaba ya kichwa itamwaga ubongo wake. Peter akawaambia, sipo hapa kuwafanya mateka, ila kwa sababu mmeshindwa kunipa pesa zangu nazohitaji kufanyia malipo ya upasuaji wa mwanangu, sina budi kufanya hili. Wateja pamoja na watoa huduma wote wakachezea tepu za mikono pamoja na miguu, na simu zote zikakusanywa na huyu mshikaji hapa. Huyu jamaa anawezi kusanya hizi simu ndio yule aliyeonana naye siku ya kwanza alipokuja hapa benki kutatuliwa changamoto yake, na alimpa namba yake ili Peter awahi kuingia ndani kutokana na foleni kuwa kubwa. Wakati Peter anawaambia wana dakika 30 za kumpa pesa, polisi akatokea kwa nyuma na kutaka kumdhibiti Peter, ila isivyo bahati akachapwa risasi ya bega. Mlio wa risasi ukawakurupua wateja nje ya benki. Waandishi wa habari walikuwepo eneo la tukio na wakarekodi hali ya mtafaruko iliyotokea hapa nje ya benki. Peter aliifyatua risasi bila kudhamiria, akajikuta yupo kwenye misheni mbili kwa wakati mmoja, ya kuokoa uhai wa polisi na kupata fedha yake. Huku ripoti zinaendelea na polisi wakafika eneo la tukio, kila mmoja achukue nafasi yake na msubiri maelekezo. Mwandishi hafi vitani, ila wakaondoshwa kwa usalama wao. Ndani ya benki meneja anashurutishwa kufanya kila liwezekanalo pesa ipatikane. Piga popote unapopajua ili pesa ipatikane, usipofanya hivyo kila mmoja ataliona kaburi. Meneja akapiga simu kupata msaada. Jibu linalotoka makao makuu ni kuwa mtandao upo chini sana, kwa sasa hawezi kuwapa msaada wa aina yoyote ile. Kwa hasira Peter akawanyanyua hao wazee wawili hapa na akawapeleka chemba. Sekunde kadhaa ukasikika mlio wa risasi pa pa, kuashiria wawili wote wamepoteza uhai. Peter ukichaa umempanda kichwani, akamwamuru bidada wa huduma kwa wateja anyanyuke. Tafadhali, tafadhali usiniue. David, David, nisaidie, mimi nina mimba yako. Meneja anauliza, unasemaje wewe? David, nimembeba mwanao. Sasa mbona hukuniambia siku zote hizo? Nimejaribu kuongea na wewe ila hukunipa nafasi ya kunisikiliza. Kwenye kifo kila mmoja anaipigania nafsi yake. David akaukana ujauzito wake hadharani. Kabla Peter hajamchukua bidada, simu ikaita. Kupokea ni ofisa wa polisi, anajitambulisha kwa jina la Isa Isama. Nipo hapa kukusaidia. Unataka kunisaidia mimi au kuwasaidia wapuuzi wa hii benki? Kamanda Isa anamwambia ameshawasiliana na general manager na anashughulikia tatizo lake. Muda kidogo litakaa sawa. Naomba unihakikishie kuwa hutomuumiza mtu yoyote humo ndani. Peter akamwambia hana cha kumhakikishia hadi pesa itakapotumwa hospitali kwa ajili ya matibabu ya mwanaye. Huu upande wa pili kuna hawa viumbe walionasia hapa baada ya milango kufungwa. Kutokana na mtandao kutokupatikana, bidada akafosi kuposti video aliyomrekodi Peter akiwa ameishikilia bastola. Kutokana na zoezi kuwa zito, kitengo cha FBI wa Nigeria wakaongeza nguvu kwa jeshi la polisi ili kuwaokoa walioko ndani.
Muda huu stori iliyobamba kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vituo mbalimbali vya habari ni picha ya mtekaji wa benki. Kila mmoja anajiuliza kilichomsibu ni nini hadi kuiteka benki. Dokta amini kumuona mwamba kaiteka benki. Dada naye jicho likamtoka baada ya kumuona kaka yake akiwa ameiteka benki. Tunarudi ndani ya benki, dada ameshasali sala zake zote za mwisho akiamini kiama chake kimefika ileo. Ila Peter anamwambia afungue macho yake. Badala ya kufungua na kutazama mbele aamini kile anachokiona. Aliodhani wameuawa ni wazima wa afya kabisa. Peter anamwambia nafanya hivi ni kwa sababu ya ujinga wenu. Mke wangu amekufa na mwanangu anatakiwa afanyiwe upasuaji haraka iwezekanavyo. Benki yenu haitaki kunipa pesa. Mnataka mimi nifanye nini? Huku kwa hawa washikaji wawili waliojifanya ni mafundi wa AC, simu ikaita. Queen akaipokea na kumuuliza huyu mwamba wapi alipo. Hapa tunapata picha kamili kutoka kwenye mazungumzo yao. Huyu mshikaji anaitwa Alpha ni IT anayeshirikiana na hao majambazi hapa kwenye kazi zao, na anawapa taarifa kuwa kuna mshikaji huku ndani ameiteka benki. Wakamwamuru aende kwenye control room ili aweze kuwafungulia milango. Alpha akalitekeleza hivyo, washikaji wakafanikiwa kutoka kutekeleza jukumu lao lililowaleta ndani ya hii benki. Sasa humu ndani ya benki kuna timu mbili. Kuna moja yenye dhumuni la kuiba fedha ndani ya benki na kuna mmoja ambaye anahitaji pesa yake ambayo imekwama kwenye akaunti amsaidie mwanaye kwa ajili ya matibabu. Uso kwa macho Peter akanasa kwenye 18 za hao majambazi. Risasi ikafyatuliwa, ile ikawa ni kosa kosa kumpata Peter. Simu ikaita ofisini kwa meneja. Ofisa anauliza tumesikia milio ya risasi, nini kinaendelea? Anashangaa kujibiwa na sauti ya kike inayomtaka walete mamilioni ya naira haraka iwezekanavyo. Wasipofanya hivyo anaapa kuondosha kila roho ya binadamu aliyopo ndani humo. Ndani ya dakika 30 Afande Isa akatekeleza alichoagizwa na majambazi. Begi likakaguliwa na ni vibunda tu vya kutosha ambavyo vimo ndani ya begi. Wakiwa hapo wanamsubiri jambazi kijicho atoke, Peter akatoka na Alpha. Alipokitazama kiatu cha Queen akabaini ndio muhusika wa mauaji ya mkewe. Akamwambia ukithubutu kunyanyua mguu wako na mwaga ubongo wa Alpha. Queen kuonyesha ameshachanganyikiwa siku nyingi akafyatua risasi kwenye kifua cha Alpha. Majibizano ya risasi yakawa ni makubwa, majambazi wakazama ndani ya gari na meneja ndo ameukamatilia usukani kuongoza safari. Peter akamkaba Alpha kabla hajakata roho amwambie wapi wanaelekea. Kwa tabu sana akamwambia wanapoelekea. Afande Isa akajitokeza na kumuuliza kuwa unataka kuniua? Peter akamueleza kuwa nafahamu wanakoelekea. Afande Isa akamwambia hatuhitaji kujua kwa sababu tumeitrack gari yao. Peter akamwambia hawa ndo wanaohusika na mauaji ya mke wangu. Huku barabarani mwendo ni mpela mpela, maelekezo ni fulu mfululu kutoka kwa afande. Wakola wakabaini kuna track device ndani ya gari lao. Walichokifanya ni kuibadilisha device kutoka kwenye gari lao kwenda kwenye gari lingine. Wakaupoteza uelekeo wa maafande. Baada ya muda maafande wanashtuka wameshawapoteza wahalifu wao. Sijui ni makubaliano gani yalifanyika kwa Peter na Afande Isa, ila Peter alivalia mavazi ya Afande Isa ili apite hapa kirahisi. Huku upande wa pili tunabaini David alikuwa akishirikiana na majambazi kukamilisha mpango wao wa kuiba pesa ndani ya benki. Queen akapokea oda kwa njia ya simu kuwa anahitaji kuwaua wenzake. Meneja pamoja na majambazi wengine wote wakapoteza uhai. Baada ya kutekeleza maagizo ya bosi, Queen akafika eneo alilokubaliana wakutane na bosi wake. Haukupita muda, Peter naye akafika eneo la tukio. Hapa kilichotokea mpenzi mtazamaji ni kama hicho unachokiona. Kila mmoja kumvizia mwenzie na kipigo kizito, kila mmoja akakiambulia. Bosi kufika hapa ni Razak, yule rafiki yake aliyomuomba msaada wa matibabu ya mwanaye na akazingua. Kwenye mazungumzo yao tunabaini Peter alishawahi kuwa memba wa hili genge la uhalifu, ila alijitoa sababu ya kuona maana ya kuendelea kuwa mnyang'anyi. Razak akamkabidhi bastola ili alipe kisasi cha yule aliyemuondoshea mkewe. Kwa Peter ikawa ngumu kufanya mauaji kwa Queen. Alichokifanya Razak ni kumsaidia Peter kuumwaga ubongo wa Queen. Dakika chache ving'ora vikasikika na Peter akamuomba Razak akimbie, ila kubwa tu hakikishe mwanaye anapatiwa matibabu. Peter akakamatwa na baada ya miezi kadhaa kupita akatembelewa na mwanaye gerezani. Ilikuwa furaha kwake kumuona mwanaye akitembea na akipumua vizuri tu. Iite 3 working days na huu unakuwa ni mwisho wa hii movie. Niambie hapo kwenye comment section lipi umeondoka nalo kutoka kwenye huu mzigo ambao umeandaliwa na Wispoti Recaps kupitia sauti ya mamlaka ya J wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe kisha turn on notification bell, like, comment, share. I'm out.